Marais wa China na Honduras wameweka dira kwa uhusiano wa nchi mbili kwenye mkutano wa kihistoria. Rais Xi Jinping wa China amesema uhusiano kati ya China na Honduras umekuwa na mwanzo mwema wenye msukumo mkubwa na mustakabali mzuri tangu nchi hizo mbili zianzishe uhusiano wa kibalozi mwezi Machi mwaka huu. Rais Xi ameyasema hayo mjini Beijing kwenye mkutano na mwenzake wa Honduras Iris Xiomara Castro ambaye amefanya ziara ya kiserikali ya siku 6 nchini China.
Rais wa China alimwandalia mwenzake wa Honduras Iris Xiomara Castro Sarmiento sherehe ya kumkaribisha mjini Beijing. Bendi ya jeshi ilipiga nyimbo za taifa za nchi hizo mbili na kupiga mizinga 21 kwa heshima ya Rais Castro Sarmiento. Baadaye kwenye mkutano, Rais Xi Jinping aliahidi kushirikiana pamoja na upande wa Honduras kuelekeza uhusiano wa nchi hizo mbili upige hatua kubwa zaidi kwa mtazamo wa kimkakati na wa muda mrefu na kubadilisha ruwaza yao ya ushirikiano kuwa matokeo halisi kwa ajili ya maslahi ya watu wa pande hizo mbili. Rais Xi ameitaja ziara ya Rais Xiomara Castro, ambaye ni rais wa kwanza wa Honduras kufanya ziara nchini China, kuwa imefungua ukurasa mpya kwenye historia ya uhusiano kati ya China na Honduras. Rais Xi amesema uhusiano wa nchi hizo mbili umekuwa na mwanzo mwema wenye msukumo mkubwa na mustakabali mzuri tangu China na Honduras zianzishe uhusiano wa kibalozi mwezi Machi mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa ya pamoja iliyotolewa baada ya mazungumzo yao kumalizika, China na Honduras zimekubaliana kuimarisha mwongozo wa kisiasa, kuhimiza mawasiliano kwenye ngazi zote na kuendeleza mawasiliano ya kiutamaduni na ushirikiano katika nyanja zote. Na nchi hizo mbili zitakuwa marafiki na wenzi wazuri wanaoheshimiana na kunufaishana, wenye usawa na maendeleo ya pamoja. Kwa upande wake, Castro alisema kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na China ni chaguo la kihistoria la serikali ya Honduras, akibainisha kuwa nchi yake inaunga mkono na kutii kanuni ya kuwepo kwa China moja. Alisema mpango wa ukanda mmoja njia moja, mpango wa maendeleo duniani, mpango wa usalama duniani na mpango wa ustaarabu uliopendekezwa na Rais Xi Jinping utasaidia kujenga ulimwengu wenye amani na usalama zaidi unaokidhi matarajio ya pamoja ya watu kote ulimwenguni. Awali, waziri wa mambo ya nje ya China Qin Gang na mwenzake wa Jamhuri ya Honduras Enrique Reina wamehudhuria kwenye hafla ya kufunguliwa kwa ubalozi wa Jamhuri ya Honduras mjini Beijing. Akitoa pongezi za dhati kwa kufunguliwa kwa ubalozi huo, Qin amesema kuanzishwa kwa mahusiano ya kidiplomasia kwa msingi wa kanuni ya kuwepo kwa China moja kumefungua zama mpya za uhusiano kati ya China na Honduras. Naye Reina amesema kuwa kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia na China kunafungua zama mpya katika uhusiano wa Honduras na dunia na kunatoa fursa kwa Honduras kuwa nchi kubwa na yenye ustawi.